Bado tuko na Champions Said Chino. Uko vizuri Said?
Bwana, niko poa kabisa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maandalizi yako vipi kuelekea katika tarehe 28 mwezi wa pili tunafunga mwezi kibabe?
Maandalizi yako fresh, yako poa sana. Tuko tayari kwa ajili ya fight, bila kuwasahau watu walotudhamini na kutusupport sana katika maandalizi yetu, Maisha Cashers na Dhahabu Cosmetics. Niko poa, niko fit sana, niwategemee kazi tu tarehe 28.
Maandalizi yako vipi kwa upande wako pengine?
Maandalizi yangu yako poa sana kwa sababu nimekaa kambi kwa muda kidogo, tulikuwa Minaki kwa Kisarawe. Kwa tuko safi na mimi tutafanya vizuri.
Umezungumza kwenye press conference kwamba saizi ya upigi unabonda, pengine siri ya hiki ambacho umekizungumza ni nini?
Fight zangu za nyuma kidogo nilikuwa napenda sana kupigana pigana, sasa nikaona kwa nini muda wote napigana pigana? Kwa hiyo sasa hivi kinachofuata sasa hivi nabadilisha mfumo, sasa hivi naingia na mfumo wa kubonda. Yeah.
Huu mfumo unakuwaje kwa mfano?
Au mfumo unakuwa sina huruma, jionee huruma wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa mimi binafsi nitakuwa sina huruma, kwa hiyo wewe mwenyewe inabidi ujionee huruma. Yeah.
Tutegemea tofauti gani katika pambano hili pengine kutoka kwako?
Spidi, nguvu, pumzi ya ajabu.
Mpinzani wako umemuona?
Mpinzani wangu nimemwangalia ni bondia mzuri, bondia mzoefu, ila anakuja kukutana na bondia mzuri zaidi yake. Kwa hiyo ajipange asijipange, kipigo kiko pale pale. Yeah.
Pengine namna ambavyo umemtazama na umetuahidi kwamba nakocha mapema kabisa, pengine namna ambavyo umemtazama, pengine tutegemee pambano na design gani kutoka kwako?
Ni fight moja ambalo itakuwa fight moja kama nilivyokuambia mwanzo kwamba itakuwa ni speed, nguvu na akili. Yeah.
Cha kuzungumza na Watanzania pengine ambao wanategemea makubwa kutoka kwako.
Nachoweza kuambia Watanzania tu kwamba usiku wa tarehe 28 na wakaribisha wote wapenzi wa mchezo wa boxing, asikose hata mmoja aje kuangalia kazi Bulldog anafanya nini.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.